Sisi tunaamini kabisa wajumbe wenzangu wa bodi ya Simba ambao wako hapa na wengine ambao hawakupata fursa ya kushiriki tukio la leo, tunaamini kabisa kushirikiana nanyi kutatupa nguvu ya kuweza kufanya kazi na kufikia mafanikio. Wanasimba wenzangu, tumeingia mkataba wa mashirikiano. Hii ndiyo ambayo inatupa nguvu ya kusajili wachezaji, inatupa nguvu ya kuendesha timu na inatupa nguvu ya kufanya vizuri. Maelezo yaliyotolewa yote kuhusiana na mfumo wa hizi kadi tumeyasikia, na yule ambaye hajaelewa maelezo haya yatawekwa kwenye mitandao yote ya Simba na NMB. Nenda pitia, elewa, nenda kashiriki kwenye kufungua kadi yako, akaunti yako na NMB. Huko awali tulikuwa na mkataba na taasisi nyingine ya kifedha. Wale wote ambao walikuwa na akaunti katika hiyo taasisi, sasa ni wakati wao mwafaka wa kuhamishia akaunti zao kwenye mshirika wetu ambaye ni NMB. Maswali yanayohusu kadi za washabiki zinatoka lini, zitaanza lini, zinaenda wapi? Jibu sahihi kuhusiana na kadi hizo ni hili. Nenda kwenye wakala wa NMB wale wakubwa na matawi ya NMB kafungue. Yule ambaye ana kadi yake tayari ya NMB na akaunti yake, unao uwezo wa kubadilisha kadi yako ile ya kawaida ambayo ina nembo nyingine na ukasema nipe nembo ya Simba. Nadhani hilo ni jambo ambalo wenzetu wa NMB wamekubali kulifanya. Tunaendelea kufanya jitihada kubwa na maboresho. Tuko kwa pamoja na mshirika wetu katika uendeshaji wa club Mohammeddewji, tunamshukuru sana kwa ushirikiano wake. Lakini tuniseme kwamba kazi hii tuliyoianza leo na ninyi NMB, tutasafiri na ninyi hapa Tanzania, nje ya Tanzania na kote duniani. Simba ni timu ambayo ina nguvu kubwa na imefikia kwenye hatua nzuri. Umesema hapa mtendaji wetu wa NMB kwamba Simba imekuwa rank ya 7. Kuwa rank ya 7 sio jambo ambalo linafanywa na Shirikisho la Soka Tanzania au Simba. Inafanywa na watathmini ambao wanasimamia soka barani Afrika kwa kupata idhini ya FIFA. Kwa hiyo wale ambao wanahisi kwamba timu zao hazijafikia hata kwenye 10 bora, wajiulize wao wenyewe wamefanya nini na walifikaje hapo walipokuwa. Ndugu zangu wana Simba, jambo moja ambalo nataka niliseme kwamba salamu ambazo amenipa mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, tunafanya kila jitihada kuwa na usajili mzuri, kuwa na timu ambayo itakuwa ni ya ushindani na kujenga mazingira mazuri kwenu ninyi kupata burudani. Tunapenda sana tupate mashirikiano kutoka kwa kila mwana Simba pote nchini na nje ya nchi kuhakikisha kwamba maendeleo ya Simba yanapatikana kwa pamoja. Salamu zake anaomba wanasimba wote muendelee kuwa kitu kimoja, tushirikiane, timu yetu iweze kufanya vizuri. Simba ikifanya vizuri ni furaha ya wanasimba wote ambao mmefika hapa. Nisiwe mchoyo wa shukurani na washukuru sana wale wote ambao mmeweza kuhudhuria hapa. Mmetoka mbali, mmeacha shughuli zenu, mmeacha majukumu yenu na mambo yenu mengi ambayo yalistahili kuyafanya kwa wakati huu, mmekubali kuja kushiriki nasi hapa mchana huu wa leo. Tunawashukuru sana. Nimemsikia mtendaji mkuu akimtambulisha Sunderland. Yupo hapa Sunderland, na itatamkwa lini tutazindua jezi na tutazindua wapi. Lakini nalo jambo ambalo mimi ni salamu zangu kwako na ninalisema na wanasimba wote wakisikia. Mmetangaza utaratibu kwa wale wanunuzi wa jumla jezi 108 wakanunue. Ukinunua jezi 108 kwa bei ya rejareja ni karibu shilingi 846,000 ambayo umekubali kuirudisha kwa wauzaji wa jumla. Na kuomba kama kuna tawi ama kikundi cha wanasimba ambao wamekubali kuungana na wakatimia 108, kubali kuwauzia.
Na ninyi wana Simba msikae mkilalamika. Maelezo haya yakitolewa fuateni. Usilalamikie kwamba jezi imeuzwa kwa bei mbaya. Tawi moja lina wanachama zaidi ya 160, 180. 108 mkichanga zikatimia, mnaenda mnanunua katika block moja ya 108, mnaenda kugawana, kila mtu anapata saizi yake. Mkitoka kwenye tawi hilo, waliobakia kwenye tawi nyingine waunganike, lakini sio ndio mfumo tena wa kuwapiga wenzenu. Mtu akitoa pesa kwa ajili ya kununua jezi, basi kubali kumpa jezi yake. Nadhani hili Sunderland amelikubali na hilo litaendelea kufanyika hivyo. Nawashukuru sana, nisiwachoshe kwamba shughuli imeanza muda mrefu. Twende tujipange, tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri katika msimu unaofuata. Simba ina mashindano mengi katika msimu unaokuja, tuna Super Cup na mashindano mengine ya ndani na nje ya nchi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, niwatakie heri. Na ziada labda nimwite mtendaji mkuu aje kulisema hapa ili tuweze kufikia kwenye hatua nzuri. Asanteni sana. Sisi tunaamini kabisa wajumbe wenzangu wa bodi ya Simba ambao wako hapa na wengine ambao hawakupata fursa ya kushiriki tukio la leo, tunaamini kabisa kushirikiana nanyi kutatupa nguvu ya kuweza kufanya kazi na kufikia mafanikio. Wanasimba wenzangu, tumeingia mkataba wa mashirikiano. Hii ndiyo ambayo inatupa nguvu ya kusajili wachezaji, inatupa nguvu ya kuendesha timu na inatupa nguvu ya kufanya vizuri. Maelezo yaliyotolewa yote kuhusiana na mfumo wa hizi kadi tumeyasikia, na yule ambaye hajaelewa maelezo haya yatawekwa kwenye mitandao yote ya Simba na NMB. Nenda pitia, elewa, nenda kashiriki kwenye kufungua kadi yako, akaunti yako na NMB. Huko awali tulikuwa na mkataba na taasisi nyingine ya kifedha. Wale wote ambao walikuwa na akaunti katika hiyo taasisi, sasa ni wakati wao mwafaka wa kuhamishia akaunti zao kwenye mshirika wetu ambaye ni NMB. Maswali yanayohusu kadi za washabiki zinatoka lini, zitaanza lini, zinaenda wapi? Jibu sahihi kuhusiana na kadi hizo ni hili. Nenda kwenye wakala wa NMB wale wakubwa na matawi ya NMB kafungue. Yule ambaye ana kadi yake tayari ya NMB na akaunti yake, unao uwezo wa kubadilisha kadi yako ile ya kawaida ambayo ina nembo nyingine na ukasema nipe nembo ya Simba. Nadhani hilo ni jambo ambalo wenzetu wa NMB wamekubali kulifanya. Tunaendelea kufanya jitihada kubwa na maboresho. Tuko kwa pamoja na mshirika wetu katika uendeshaji wa club Mohammeddewji, tunamshukuru sana kwa ushirikiano wake. Lakini tuniseme kwamba kazi hii tuliyoianza leo na ninyi NMB, tutasafiri na ninyi hapa Tanzania, nje ya Tanzania na kote duniani. Simba ni timu ambayo ina nguvu kubwa na imefikia kwenye hatua nzuri. Umesema hapa mtendaji wetu wa NMB kwamba Simba imekuwa rank ya 7. Kuwa rank ya 7 sio jambo ambalo linafanywa na Shirikisho la Soka Tanzania au Simba. Inafanywa na watathmini ambao wanasimamia soka barani Afrika kwa kupata idhini ya FIFA. Kwa hiyo wale ambao wanahisi kwamba timu zao hazijafikia hata kwenye 10 bora, wajiulize wao wenyewe wamefanya nini na walifikaje hapo walipokuwa. Ndugu zangu wana Simba, jambo moja ambalo nataka niliseme kwamba salamu ambazo amenipa mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, tunafanya kila jitihada kuwa na usajili mzuri, kuwa na timu ambayo itakuwa ni ya ushindani na kujenga mazingira mazuri kwenu ninyi kupata burudani. Tunapenda sana tupate mashirikiano kutoka kwa kila mwana Simba pote nchini na nje ya nchi kuhakikisha kwamba maendeleo ya Simba yanapatikana kwa pamoja. Salamu zake anaomba wanasimba wote muendelee kuwa kitu kimoja, tushirikiane, timu yetu iweze kufanya vizuri. Simba ikifanya vizuri ni furaha ya wanasimba wote ambao mmefika hapa. Nisiwe mchoyo wa shukurani na washukuru sana wale wote ambao mmeweza kuhudhuria hapa, Mmetoka mbali, mmeacha shughuli zenu, mmeacha majukumu yenu na mambo yenu mengi ambayo yalistahili kuyafanya kwa wakati huu, mmekubali kuja kushiriki nasi hapa mchana huu wa leo. Tunawashukuru sana. Nimemsikia mtendaji mkuu akimtambulisha Sunderland. Yupo hapa Sunderland, na itatamkwa lini tutazindua jezi na tutazindua wapi. Lakini nalo jambo ambalo mimi ni salamu zangu kwako na ninalisema na wanasimba wote wakisikia. Mmetangaza utaratibu kwa wale wanunuzi wa jumla jezi 108 wakanunue. Ukinunua jezi 108 kwa bei ya rejareja ni karibu shilingi 846,000 ambayo umekubali kuirudisha kwa wauzaji wa jumla. Na kuomba kama kuna tawi ama kikundi cha wanasimba ambao wamekubali kuungana na wakatimia 108, kubali kuwauzia. Na ninyi wanasimba msikae mkilalamika. Maelezo haya yakitolewa fuateni. Usilalamikie kwamba jezi imeuzwa kwa bei mbaya. Tawi moja lina wanachama zaidi ya 160, 180. 108 mkichanga zikatimia, mnaenda mnanunua katika block moja ya 108, mnaenda kugawana, kila mtu anapata saizi yake. Mkitoka kwenye tawi hilo, waliobakia kwenye tawi nyingine waunganike, lakini sio ndio mfumo tena wa kuwapiga wenzenu. Mtu akitoa pesa kwa ajili ya kununua jezi, basi kubali kumpa jezi yake. Nadhani hili Sunderland amelikubali na hilo litaendelea kufanyika hivyo. Nawashukuru sana, nisiwachoshe kwamba shughuli imeanza muda mrefu. Twende tujipange, tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri katika msimu unaofuata. Simba ina mashindano mengi katika msimu unaokuja, tuna Super Cup na mashindano mengine ya ndani na nje ya nchi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, niwatakie heri. Na ziada labda nimwite mtendaji mkuu aje kulisema hapa ili tuweze kufikia kwenye hatua nyingine. Asanteni sana.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.